Wenzangu wenye mapenzi mema na nchi hii, nitaendelea kusimama kidete kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu kwa mapenzi yangu mema kwa nchi yangu, kwake yeye kama rais wetu, kwa mapenzi mema na wananchi wenzangu. Kwa hiyo watu wengine waliokuwa wanajiuliza sasa Cyprian Musiba hatima yake itakuwaje? Mimi nipo na nitaendelea kuwepo na nitaendelea kufanya kazi hizi kwa sababu ni mapenzi yangu mwenyewe. Situmwi na mtu, siagizwi na mtu. Kwa hiyo niwahakikishie Mheshimiwa Rais wangu, mimi kama kiongozi wa wanaharakati huru, maana siko mwenyewe, tuko wengi, tutamsaidia kumsemea, kumtetea na ikibidi kuomba mamlaka husika zitufikishie taarifa zetu kwake kwa mapenzi mema, kwa watu ambao wana ajenda na wamekuwa na ajenda ya kutugawa, ya kutuchonganisha kama taifa, ya kutudhalilisha na mwisho wa siku kuharibu taswira ya nchi yetu katika mataifa ya nje na ndani hapa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wenzangu mnaonipenda, mnaonisikiliza, niwaambie ya kwamba niko pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Nitaendelea kufanya harakati hizi leo, jana na hata milele, kwa sababu harakati hizi tunazifanya kwa nia njema, hatufanyi kwa nia mbaya. Wajibu wetu kama Watanzania ni kuona Tanzania inakuwa salama, Tanzania inabaki moja, Watanzania wanaendelea kushirikiana, kupendana na kusaidiana kwenye dhiki na faraja, kwenye matatizo na kwenye mambo mbalimbali, kama ambavyo ni utamaduni wetu wa kusaidiana na kupendana na kuipenda nchi yetu na kuipenda serikali yetu. Waasisi wetu walituachia misingi na miiko ya kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuwa moja, taifa letu linakuwa na amani, taifa letu linapinga ukanda na udini na ukabila kwa nguvu zote. Waasisi wetu walituasa tuchukie rushwa, ufisadi na kutojilimbikizia mali. Tutaendelea kuenzi waasisi wetu Mwalimu Nyerere, Abeid Karume, Moringe Sokoine, Edward Moringe Sokoine, Rashid Mfaume Kawawa, Benjamin William Mkapa, John Pombe Joseph Magufuli. Sisi kama wanaharakati huru tutawaenzi kwa sababu walihubiri amani na umoja na kulinda rasilimali za nchi yetu bila woga. Tutazilinda kwa kusema rasilimali za nchi hii, tutazilinda kwa makongamano, tutazilinda kwa kushauri na kwa kupaza sauti kwamba mali za Tanzania zitabaki kufaidisha Watanzania wenyewe. Mali za Tanzania zitabaki kuwanufaisha Watanzania wenyewe, wa leo na wa kesho, waliozaliwa na ambao hawajazaliwa. Wajibu wetu kama taifa ni kuhubiri haya, na niwahakikishie nikirejea tena ya kwamba harakati ziko pale pale, na niwaambie Watanzania wenzangu, nitakuwa wa mwisho kuisaliti Tanzania, nitakuwa wa mwisho kumsaliti hayati John Pombe Joseph Magufuli, nitakuwa wa mwisho kumsaliti rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Musiba yule yule, mwanaharakati huru yule yule, sijabadilika na nitaendelea kuwa yule yule na kupigania rasilimali zetu vile vile, na sitayumba wala kuogopa mtu yoyote. Mimi ninachoamini ni kwamba nilizaliwa sina nguo na nitakufa, nitazikwa sina nguo. Kwa mapambano yako pale pale, sitarudi nyuma, kwa sababu nchi ni yetu. Wajibu wetu ni kukemea bila uoga mambo yote ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya nchi yetu, yanaweza kuhatarisha umoja wetu na mshikamano wetu. Wajibu wetu ni kukemea watu wote ambao wana ajenda zao za siri dhidi ya taifa letu la Tanzania, wana ajenda ambazo hazina faida kwa nchi yetu, wana ajenda za kuandaa viongozi wetu wa taifa. Na nitumie nafasi hii kurejea tena kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kuonyesha uwezo mkubwa sana wa kiongozi. Nimpongeze Waziri Mkuu wetu Majaliwa Kassim Majaliwa kwa kutetea na kulinda rasilimali zetu. Nimpongeze Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. Viongozi wetu hawa kwa pamoja watatufikisha. Ni watetezi nambari moja wa rasilimali zetu, wa mali zetu na miradi yetu. Tutawalinda, tutawatetea, tutawasemea popote bila aibu. Huo ndio wajibu wetu sisi wanaharakati wazalendo. Unapokuwa unapigania mambo mema ya taifa lako, unapokuwa unapigania rasilimali hizi zilindwe, unapokuwa unapigania watu wasiwavuruge viongozi wetu wa kitaifa, hupaswi kugeuka nyuma. Mwisho wa siku ukigeuka nyuma utageuka jiwe. Mimi siwezi kugeuka jiwe kwa sababu ya kumwogopa binadamu mwenzangu, ili mradi ninazungumza kwa maslahi ya taifa letu, kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya rais wetu, kwa maslahi ya viongozi wetu na kwa maslahi ya wananchi wenzangu. Rasilimali hizi tutazilinda kwa kusema bila kuogopa.